Ambazo naweza kupata nisipoweza kukuheshimu kwa mali zangu na chochote ambacho unanibariki nacho. Nimesikia neno lako, ninaomba ukanisamehe pale ambapo nimetenda kwa upungufu, nimetoa kwa upungufu, nimetoa kwa moyo ugumu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba Mungu aliye hai kaniumbie moyo mpya wa kukupenda Mungu, kutoa kwa moyo wa kupenda, kutoa kwa unyenyekevu, kutoa kwa wajibu, kama wakili anayehitajika kutoa hesabu juu ya mwenye mali anayesimamia mali zake. Ninaomba Mungu kanipe kujua zaidi, kajue kuelewa zaidi, moyo mpya wenye kunyenyekea mbele zako. Ninaomba e Bwana, siangalie yaliyopita, anzisha mapya, kwa sababu wewe ni Mungu wa nafasi ya pili ambayo unafanya kwa upya, unatuisha kila siku kupitia neno lako, na neno lako ni hisopo ambayo inatuosha kila itwapo leo. Asante kwamba umeniosha. Ninatamkia baraka katika kila ninalolifanya kwa neema ya Kristo. Usinipite Yesu katika kila ninalo enda kulifanya. Yamkini shetani alipata nafasi kabla sijafahamu, kabla sijatubu. Leo hii na kukemea shetani kwa jina la Yesu. Ninayo hayo mamlaka. Achia uchumi wangu, achia maisha yangu, achia hali yangu, achia familia yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kazi zako zote, ninakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimepewa mamlaka kwa neno la Mungu linalosema mpingeni shetani naye atawakimbia. Nami ninakupinga shetani, toka mbele yangu, toka kwenye kazi, toka kwenye kila kitu ninachokifanya kwa jina la Yesu. Tunaliungamanisha hili kanisa na damu ya Yesu. E Mungu, sisi sote tumekukosa kwa namna moja au nyingine. Ruhusu damu ya Yesu ikatakase, ikalioshe kanisa, ioshe kila kitu kwa jina la Yesu. Asante Yesu kutuosha, kwa sababu damu ya Yesu iko pale kwa ajili ya utakaso, kwa jina la Yesu. E shetani, achia kanisa, toka kwa jina la Yesu. Kila roho zote za laana, mahali umepata nafasi kuzuia chochote, saa hii ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, achia roho za mapoza, toka kwa jina la Yesu. Hauna nafasi mahali hapa. Tunatamkia baraka, maongezeko, neema, uponyaji. Kila mtu atakayeingia mahali hapa akapokee uponyaji wa jina la Yesu. Laana zikamwachie pale mlangoni kwa jina la Yesu. Tunatamka baraka zitokazo kwa Mungu katika jina la Yesu.